Kwa ajili ya huyo mpuuzi sasa narudi, na umwambie nisimkute, hata nielewa.
Jackie. Hivi Jackie, unahitaji mwanaume design gani? Eh? Unamaanisha mimi sikufai? Sio type yako, si ndio? Kwani unanyanyasa hivi?
Uzuri wa Mungu ameumba binadamu wote vyema, ila sasa ukitaka kuwa kama fulani, hapo ndipo utakapojikosoa. Wewe ni timilifu Malume, ila kwa upande wangu sio chaguo.
Ni bora tusingekutana leo, maana umezidi kunichanganya sana.
Ukiweza kumhurumia kiboko na ukamuhifadhi kama ndugu yako, nitaendelea kukubariki Malume, ila funga sana, isije kuwa unaitaka pesa yangu.
Jackie, katika maisha yangu sijawahi kutegemea pesa ya mwanamke, maana nitajishusha na nitakuwa nimevuruga malengo yangu yote.
Okay. You are a gentleman.
Ina maana nianze kumtafuta tena huyu mbwa? Da! Sasa bora nikimwacha tu akae hapa.
Asante mamangu.
Haya, asante.
Aya, mi ngoja niende, utaniagia kwa wengine.
Haya, haya.
Aya, nilimdanganya Samoe ikiwa ndio msichana mpole, mwaminifu na anayejua kuvumilia mwanaume na changamoto zake zote. Nimefikiria na kujua makosa yangu. Nataka nimwombe msamaha na ikiwezekana nirudi naye mjini, ila haya ninayoyapitia naona nitafia majumbani mwa watu, maana bila huruma ya hao walionihifadhi leo ningelala chini ya mtu tena.
Ah, Shama.
Na mzima, shikamoo.
Mzima baba. Mahaba.
Za masiku.
Safi, hamjambo kabisa.
Hatujambo.
Wazima kabisa.
Wazima. Karibu mama.
Hebu mpokee bwana ukoo. Ah.
Aya, mama tena.
Unajua mama, kwa mara ya kwanza kabisa mi sikukuelewa mamangu. Nakumbuka wakati nimemleta Kiboko kwako, ulinikatalia mama, ukaniambia kwamba hanifai, sio mwanaume wangu sahihi, lakini sikuelewa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampenda. Na nilivyotoroka naye kwenda naye mjini, Mambo alipoanza kubadilika. Hakuwa kiboko yule ambaye nilimtarajia. Hakunipenda tena, hakunijali wala kunithamini. Na mbaya zaidi, mimi sikuwa mwanamke wake, nilikuwa mwanamke wa ziada tu. Lakini sasa nimerudi kwako mama, naomba unisamehe, naomba unisamehe mamangu. Nakuahidi mama, nitakuwa mtoto mwema, nitafanya kazi zote za shambani. Naomba unisamehe mamangu.
Nilijua tu nilivyomwona tu yule mwanaume nikajua huyo sio mwanaume sahihi kwako, na nikakwambia, nikakukataza, lakini hukunisikia. Yaani ulichonifanyia ukaamua sasa unitoroke, kwa sababu mwenyewe ukaona ndio jambo sahihi, ukaona labda utanikomoa. Kilichokutokea ndio hicho. Siku zote mnaambiwa sikilizeni wakubwa, sikilizeni wazazi wenu. Mimi nina miaka yangu 55 hapa nilipo, ninajua kila kitu, ninajua mwanaume huyu ni sahihi na huyu sio sahihi, lakini wewe ukaona ufanye unachokitaka wewe. Mimi mbona kuhusu masuala kukusamehe, mbona hayana shida kabisa, yaani sina wasiwasi nayo kabisa, ila sitakaa ni kuamini abada.